Naitwa Judith Lotuno Mandela, mimi ni mjomba marehemu. Kwanza kabisa nashukuru jeshi la polisi kwa kutupa msaada jinsi ya kumtafuta marehemu mpaka alipopatikana. Pili, unajua unapokuwa na tukio kama hili ukaona umati kama huu unafarijika. Sina budi kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tulianza nao na pia wale waliokuja leo kwa kuacha kazi zao na kutumia mali zao kwa kutuunga mkono. Hilo natoa shukrani kwa wote na Mungu awasaidie.
Baada ya hapa hatua gani zinafuata kama boma?
Kama boma, hatua zinazofuata ni kwamba siku ya kuanua tanga ambayo itakuwa siku ya Jumatano, boma linakaa na baada ya kukaa tunaangalia kwamba nini cha kufanya. Sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea pasipo kikao cha boma.
Na katika hali ya kawaida kwenye boma ikitokea tatizo kama hili, huwa kuna shughuli gani za kimila ambazo mnazifanya labda ili kuepusha haya mambo yasiendelee kujitokeza, roho za visasi na vitu kama hivyo?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu mimi kuna wahusika kama vile Madagwanani, lakini sasa hivi shughuli hizi ziko mikononi mwa serikali.
Kuna mtoto wa marehemu wa kwanza ambaye ni Patrick, ambaye ni mtuhumiwa, alipata nafasi ya kushiriki kwenye mazishi ya mama yake kwa siku ya leo?
Kusema kweli hakupata na isingekuwa rahisi.
Labda hamkufikiria kama anahitajika, hamkufikiria kama angepasa kutoa salamu zake hata za mwisho kwa mama yake?
Alikushatoa. Alipofanya kitendo hicho ndio alikushatoa salamu zake.
Na yeye hakuomba labda mkamnyima hiyo nafasi?
Wala hatukuzungumza naye. Yuko chini ya ulinzi.
Na hamkusikia hata askari wakisema kwamba anahitaji labda kuja kumzika mama yake?
Hilo hakuna hatujalisikia. Hapana.
Mwisho kabisa sasa, nyinyi kama boma, baada ya tukio hili mna lipi la kuongea kuhusiana na jeshi la polisi? Tumeona anayetumiwa ni mtu mmoja tu, hamna hofu labda wanaweza kuwa ni zaidi ya mmoja?
Kwa sababu sisi hatuna ushahidi, mtu anaweza kuangalia vitu hivyo ni polisi, baada ya kuangalia kwa upelelezi wao anaweza kupata kwamba kuna mhusika mwingine mbali na yeye mwenyewe.
Sawa. Japo kuna vikao vya boma, lakini marehemu pia kuna mtoto wa mwisho ambaye alimwacha ambaye ni mtoto wa pekee Patricia. Kama mjomba, mmejipangaje kumuendeleza kufikia ndoto zake kielimu na kimaisha, aweze kusimamia mali za mama yake alizoziacha?
Kwa sasa hivi nimesema kwamba hatuwezi kuzungumza lolote mpaka atakapokaa siku ya tatu, ndio tuangalia mipangilio ya jinsi ya kumweka yule mtoto bado mdogo, tutamweka katika mikono salama. Yeah.
Na je, kuna watu unaweza kutoa wanadaiwa na marehemu na nini, wanapata ujumbe huu na lipi la kuambia ambao wanaweza na wengine pia wanamdai marehemu? Kama boma, mna lipi la kuzungumza
Kusema kweli sikio ndio siku ya kutaja vitu hivyo.
hiyo siku ya Jumatano?
Ni kwamba huyu je alikuwa anadaiwa au naye anadai, siku hiyo ndio kusema. Alafu ndio siku pia huyu mtoto atakabidhiwa mtu atakayekaa naye. Kwa sababu pia ile nyumba haiwezi kuacha hivi bila msimamizi mzuri.
Kuna lolote la kusema labda kwa Tanzania, kwa dunia, kwa jamii?
Kwa dunia ni kwamba tu jambo hili limetusikitisha na hatuna la ziada isipokuwa kumwomba Mungu. Na tumewashukuru, mimi niseme kwamba tumeshukuru wale wote waliotusaidia na ambao wameshirikiana nasi katika siku ya leo. Maana ukiona umati wa namna hii hata wewe mwenyewe unafarijika. Kwa hiyo nawashukuruni hata nyie pamoja kwa kuja kuomba haya maneno ili muyapeleke.